Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, ni mkutano mkuu wa taifa uliohusisha wajumbe 1882 ambao wamemchagua kwa 100% mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Oktoba 2020. Nje ya ukumbi huu wa Kikwete Conference uliopo jijini Dodoma, nakutana na baadhi ya wajumbe wa mkutano huo kutoka kona mbalimbali za Tanzania bara na visiwani, na haya ndiyo maoni yao. Zungumza.
Kwanza ninampongeza sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa imani kubwa ambayo wana CCM wamemwonyesha kwa kupata kura zote za ndio ili awe mgombea urais wa Tanzania. Na kubwa kwa kweli mategemeo ya Watanzania, mategemeo yangu, wanawake, vijana, wanaume, ni kwamba Tanzania tunasonga mbele chini ya Magufuli. Kazi kubwa na nzuri imefanyika katika sekta mbalimbali, nikichukulia sekta ya afya ambayo Mheshimiwa Rais amenipa heshima ya kuisimamia, kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo miaka 5 ambayo rais anarudi tena madarakani, maana yake sasa sambamba na ujenzi wa miundombinu tunawenda kuweka vifaa tiba na ili kuhakikisha huduma bora za afya kwa kila Mtanzania, awe mjini awe kijijini. Lakini pia nimefurahi sana kwa uamuzi wa Mheshimiwa Rais wa kumteua tena, kumchagua Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika Rais Magufuli amewatendea haki wanawake wa Tanzania na ametupa heshima kubwa sana wanawake wa Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kutafuta kura za ndio, tunaamini kama alivyopita kwa kishindo atapita pia kwa kishindo katika uchaguzi wa Oktoba. Sina mashaka kura za wanawake wa Tanzania zote zitaenda kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Mara hii unagombea jimbo?
Yes, mwaka huu nagombea jimbo, naenda kugombea jimbo la Tanga mjini. Kwa hiyo naamini wana CCM wa Tanga mjini watanipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Kwa hiyo na mimi ni mgombea pia.
Kwa kweli mimi nampongeza sana na ninamwahidi kwamba tutamchagua kwa kishindo, na ninaipongeza sana hotuba yake ambayo ametaka wanachama cha Mapinduzi tuwe na mshikamano, lakini pia tunavyoenda kuchagua kura kule tukachague watu wote, tuchague wanawake, wanaume, walemavu pamoja na watu wazima.
Majina naitwa Solomon Jones Tunda, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, lakini pia kwa nafasi yangu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Mimi niungane na wewe mwandishi wa habari kwamba leo tumefanya mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, tumemchagua mgombea wetu kwa 100% kwa maana ya kura 1822, hajakosa hata kura moja. Na wajumbe mkutano mkuu wa taifa wamefanya jambo hili kurudisha fadhila kwake. Tulimpa dhamana 2015, miaka 5, ameitendea haki katika sekta zote. Sekta ya afya, tumeshuhudia vituo vya afya vimejengwa nchi nzima kama utitiri. Tumeshuhudia hospitali za wilaya zimejengwa nchi nzima. Tumeshuhudia sekta ya elimu, maboresho makubwa ya shule kongwe nchi nzima. Tumeshuhudia elimu bure ambayo imeendelea kuwasaidia watoto wa maskini wale wa chini kabisa. Lakini tumeshuhudia sekta ya anga, zimenunuliwa ndege 11 kwa fedha taslimu, hatujakopa. Lakini hiyo haitoshi, tumeshuhudia kwenye barabara zimejengwa barabara ambazo zimeunganisha mikoa yote, sasa tunaelekea kwenye wilaya. Lakini tumeshuhudia kwenye eneo la usambazaji wa umeme vijijini, zaidi ya 90% vijiji vyote vya Tanzania vimepata umeme. Haya na mengine mengi ambayo sijayasema yamewafanya wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa ulioketi leo tarehe 11 hapa Dodoma kurudisha fadhila kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mimi maoni yangu kwa wana CCM, Kwamba uchaguzi mkuu tumeshafanya, tumeshapata mgombea wa urais kutoka chama chetu kwa Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo tunacho wajibu wetu sasa ni kwenda kuwapigania, kuwaunga mkono kwa moyo mmoja na kwenda kupigania Chama cha Mapinduzi tuweze kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa Oktoba.
Naitwa Eliniko Mkola, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Kitu ambacho mheshimiwa mwenyekiti wetu John Pombe Joseph Magufuli anatusisitiza ni upendo na umoja wa nchi yetu. Kama utakumbuka mwaka 2015 sisi kama Chama cha Mapinduzi tulimkabidhi ilani ya utekelezaji wa shughuli za chama. Tunajivunia kwamba amefanya vizuri sana kwa sababu tulikuwa na vipengele vinne. Kwanza kwa kupambana na umaskini, pili kwa kupambana na rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, lakini tatu ilikuwa ni kupambana na swala la ukosefu wa ajira kwa vijana, lakini jambo jingine ilikuwa ni ulinzi na usalama katika nchi. Mambo yote haya yamefanyika kwa mafanikio makubwa kila mahali pa kabisa. Kwa hiyo ili tufikie mafanikio hayo na mengine, ndio maana nakuja na slogan kwamba tujenge umoja wetu kati yetu ili tuweze kujenga nchi. Analika vyama vya siasa, analika wananchi wote, tuone kwamba sisi tunajenga taifa moja. Kwa hivi nadhani nimefurahi kuona wajumbe wengi wamechagua kwa kura nyingi za ushindi. Hii inazidi kumpa moyo kwamba wananchi wanamwamini na aendelee kufanya kazi kwa juhudi kubwa sana.
Ni mjumbe kutoka wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora. Ni kwamba kwanza niseme kwamba chama hiki, juu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, ni kwamba chama hiki sasa hivi Mheshimiwa Rais maana yake ni kwamba yeye ndio kakibeba, baada ya kuonekana kwamba yeye ndio anatekeleza ilani yetu kwa 100% hata kabla ya miaka 5. Yale yote alikuwa ameshaahidi yote sasa hivi kwa 95% yamekwisha kutekelezwa.
Chama amezungumza mambo ya msingi makubwa mawili ambayo mimi nimeyakalili. Kwanza ametuomba tuende tukashikamane kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja, tukipatia Chama cha Mapinduzi ushindi, tukashike nafasi zote kuanzia madiwani, wabunge na rais.
Kwanza nijitambulishe kwa jina, naitwa Mahamud Mabula, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Itilima, mkoa wa Simiyu. Mwenye macho haambiwi. Mkutano umetia fora, kura zote 1822, hakuna hata moja iliyoharibika. Hii ni imani kubwa kwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, lakini yote haya yanatokana na uchapakazi wake. Uchapakazi wake ndio uliomfanya wajumbe wote hao waje na mawazo ya pamoja tu ya kuja kumwamini, kumkabidhi bendera ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ilani kwa ajili ya kuipeperusha. Kwa kweli tunashukuru sana kwa utumishi uliotukuka. Mheshimiwa Rais anatumikia Watanzania wote bila kubagua, na kwa kweli nyinyi waandishi wa habari na nyinyi mmeshuhudia.
Sisi kwanza kubwa kabisa ni kumshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, lakini pia tunampongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini ametoa maagizo pia kwamba mnatoka kwenye ukumbi huu mwende kwa wanachama. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza akajiakishia ushindi, nendeni mkapambane ili mshinde. Kwa na sisi tunamwambia kwamba mkuu, tuko tayari na tumepokea maelekezo yako, tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tutashinda kwa haki.
Shukuru kwa jina, naitwa Haruna Rashidi Kasele ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Maoni yangu na makubwa juu ya mkutano wetu mkuu huu ambao tumemaliza, kwanza umekwenda kwa muda mfupi, kwa sababu taarifa zimejipambanua na ziko wazi katika nchi nzima. Niwaombe sana Watanzania wenzangu kwamba maelekezo na maoni ambayo kayatoa mwenyekiti wetu ni hali halisi, kila mmoja Mtanzania kwenye eneo lake anaona. Hakuna sehemu ambapo Mtanzania hata mmoja hajafaidika.
Naitwa Maulidi Isa Hamisi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa mjini Zanzibar. Kwa kweli hotuba ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi inaonyesha dira mpya ya Tanzania wapi inahitaji kutaka kuelekea. Na mimi nataka niwaombe wa Tanzania maelezo haya wachukue kwa falsafa ya aina yake, kwa sababu ni kiongozi pekee kwa karne hii ambayo anaitakia mema Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hivyo lazima umoja, maelewano, mashirikiano ni kitu muhimu ndani ya maisha ya mwanadamu wa Tanzania.
Sasa Jonas Mbandila ambaye ni Mrs. Kasele. Mimi nimekuja kuangalia mkutano mkuu wa kweli. Kwanza kabisa nampongeza mwenyekiti wetu, rais wetu. Kwa kweli ni jembe. Pia nawapongeza wananchi wetu wa Zanzibar, wamunge mkono Mwinyi.
Shukuru Mungu, mkutano mkuu umeisha vizuri, Nzuri kabisa, na matarajio ya chama na wanachama yamekwenda kama tulivyokuwa tunataka, na mimi nikiri tu ndio mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye mkutano mkuu, na nimeshiriki kama mwalikwa tu kwa nafasi yangu ya naibu meya kutoka jiji la Mbeya. Nimejifunza vitu vingi sana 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 sana, hasa katika nyanja hizi za vyama vya kisiasa. Niseme tu kwamba kwa ukweli na uhalisia kabisa, wala watu wasidanganyike, nchi hii ili iwe salama lazima iongozwe na Chama cha Mapinduzi.
Kutoka hapa katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM jijini Dodoma, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.